Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la magazeti na vichwa vyake vya habari, jinsi ambavyo vimeweza kuchagizwa ama kuchorongwa ama kuandikwa kwa namna yake. Mimi nina gazeti la Mwananchi, Mwana Sports wa Machinga na mengine mengi ambayo nitakujuza kunako vichwa vyake vya habari. Nikianza na gazeti la Mwananchi, namna ambavyo na wenyewe wameamua kupita nalo, kichwa kikubwa ambacho kimeandikwa kwa maandishi meusi na yamekozwa kwelikweli kinasema uraisi wa saa 24 chini ya Mpina. Urais wa saa 24 chini ya Mpina. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi, lakini kwa ufupi kabisa wameandika achora ramani ya uongozi wake akisema atatumia hotuba baada ya kiapo, tutatangaza mchakato wa katiba mpya, kushughulika na mafisadi wote siku hiyo hiyo, azungumzia hatua za kujiunga ACT. Kwa ufupi wameandika kwa namna hiyo, lakini undani wa habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine kubwa hapa inasema uraibu wa pombe unavyowapotezea vijana ajira. Uraibu wa pombe unavyowapotezea vijana ajira. Ukurasa wa 5 pia utapata undani wa habari hiyo, ni kwa namna gani jinsi ambavyo ulevi kupindukia unapelekea vijana kupoteza ajira zao. TANESCO kuongoza njia nishati safi ya umeme. TANESCO kuongoza njia nishati safi ya umeme. Ukurasa wa 2 pia utapata undani wa habari hiyo, namna ambavyo gazeti la Mwananchi wameamua kupita nayo. Lakini pia kwa kumaliza na habari mbili za mwisho, moja inasema ADC ipo tayari kuusaka urais yagusa mtoto, yagusa mtoto. ADC ipo tayari kuusaka urais yagusa mtoto. Ni habari ambayo unaipata pia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi, namna ambavyo wameamua kuitatafua. Na habari ya mwisho kubwa kabisa ambayo unaipata ukurasa wa 7 inasema kwa namna yake, Heche amlilia msanii nyimbo za hamasa Chadema. Heche amlilia msanii nyimbo za hamasa Chadema. Haya, mimi naondoka hapa na hii kubwa ambayo inasema Hersi aibukia ubunge Kongwa, vinara kura za maoni CCM vicheko. Hersi aibukia ubunge Kongwa, vinara kura za maoni CCM vicheko. Mimi naondoka hapa na kwenda kukuletea gazeti lingine la Nipashe Mwanga wa Jamii, namna ambavyo na wenyewe ameamua kudadavua vichwa vya habari mbalimbali. Kubwa inasema siri ya Mpina, ukurasa wa 3 imeandikwa hivyo. Siri ya Mpina kwa ufupi kabisa inadadavuliwa kwa namna yake kwamba alonga na wahariri kwa saa 3, aeleza kilichomng'oa CCM, aahidi kudhibiti ufisadi. Siri ya Mpina, alonga na wahariri alonga na wahariri saa 3, aeleza kilichomng'oa CCM, aahidi kudhibiti ufisadi. Ukurasa wa 3 unapata undani wa habari hiyo. Habari nyingine pia inasema hapa, Rais Samia ataka milio ya risasi Afrika ikome. Rais Samia ataka milio ya risasi Afrika sasa ikome. Ukurasa wa 2 iko habari hiyo namna ambavyo imeandikwa. Lakini habari nyingine hapa inasema msaka urais ahidi atawafutia madeni wadaiwa wa HELB. Msaka urais ahidi atawafutia madeni wadaiwa wa HELB. Hii HELB bana ni ile bodi ya mikopo kwa upande wa wale wasomi wa vyuo vya juu, vyuo vikuu huko, wakiwa wanapewa ile mikopo kwa maana ya boom pamoja na ada. Haya, mapya yaibuliwa mwili uliodaiwa kuzuiwa mochwari. Mapya yaibuliwa mwili uliodaiwa kuzuiwa mochwari. Ukurasa wa 3 pia utapata undani wa habari hiyo. Kumradhi, ukurasa wa 9 ipo imeandikwa hiyo habari. Saa 77 za timia bila mawasiliano na 21 waliofukiwa mgodini. Saa 77 za timia bila mawasiliano na 21 waliofukiwa mgodini. Baa jirani na makazi ya zua kasheshe. Baa jirani na makazi ya zua kasheshe. Mimi naondoka hapa na kwenda kuyatizama kabisa ama kuyatizamia na kuyaangazia yale magazeti ambayo yanafuata sheria 17 za mpira wa miguu. Nikianza na lile kabisa ambalo ni Mwana Sport, wao wameandika aje kunako vichwa mbalimbali vya habari. Habari kubwa hapa inasema Jonathan Sowah miguu ndo itaongea. Jonathan Sowah miguu ndo itaongea. Amtaja Fadlu kiungo Mkenya akipiga mkwara. Jonathan Sowah huyo anakuambia miguu ndiyo italonga na weye, miguu ndiyo itazungumza, huku Fadlu na mwenyewe akimtaja kiungo Mkenya akapiga mkwara kweli kweli. Ngoja tusubirie, hayo ni mambo ambayo yanaendelea huko Ismailia nchini Misri, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wameweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, wataalam wanaita pre-season. Haya, lakini habari kubwa nyingine hapa inasema Ecua Conte wa testi mitambo. Ni leo hii majira ya saa 1 Young Africans watakipiga dhidi ya Rayon Sports kule nchini Rwanda, Kigali. Haya, habari nyingine hapa inasema nondo za mkongwe, nondo za mkongwe Amri Kiemba nakwambia Morocco amelipa heshima taifa. Morocco amelipa heshima taifa. Hizo ni nondo za mkongwe Amri Kiemba. Chani 2024 leo Ijumaa inaendelea kati ya Guinea dhidi ya Algeria saa 11 jioni, mbungi hiyo itapigwa. Mwanja gani? Ni Mandela National Stadium. Lakini habari nyingine hapa inasema EPL mziki umerudi, EPL mziki umerudi, saa 4 mbungi zitalindima hapo, Liverpool pia akiwa mzigoni. Lakini habari nyingine nakwambia kumbe Sesko ameumiza wengi, kumbe Sesko ameumiza wengi. Ni kwa namna hiyo wanatamatisha habari hiyo. Lakini katika habari hii ambayo imeandikwa Celestin Ecua na pamoja na Conte wa testi mitambo, hii ni mechi ambayo itapigwa leo hii kati ya Rayon Sports dhidi ya Young Africans majira ya saa 1 usiku, na sisi Galaxi Media tutakuwa pia tukikutangazia mechi hii kuanzia hapo. Utakuwa nami pia nahodha wako Ramaha Handano Finest mjini sina shamba, nikikujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea pale nchini Rwanda. Haya, mimi naondoka hapa na kuletea gazeti lingine kwa upande wa Machinga Sports. Wao wanazungumza vipi kunako vichwa vya habari? Habari kubwa hapa inasema Simba yatambulisha mrithi wa Shabalala.
Kulitokea ile swala ya kwenda Ufaransa.
Simba yatambulisha mrithi wa Shabalala, naye si mwingine ni Nabi Kamara aliyotambulishwa siku ya jana majira ya saa 10.
Clement alipata tiketi ya ndege, alitumia tiketi ya ndege.
Naitwa Dr. Ismail Amon Masenga, ni CEO wa Kawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.